Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, vilivyomo vinavyoonekana na visivyoonekana. Leo tunakukaribisheni tena katika moja ya vipindi vyetu vingine ambavyo tunazungumzia mambo mbalimbali yanayomhusu mwanadamu. Leo hii tutakuleteeni baadhi tutazungumzia habari za majini na dalili zake. Lakini leo majini wako aina nyingi sana, lakini kwa leo tuwataji wawili pamoja na dalili zake. Hii itakusaidia wewe ndugu mtazamaji, na ikikusaidia unaweza ukatafuta namna ambayo inaweza ikakusaidia. Kama una shida ya jini wa aina hiyo, basi unaweza ukatafuta namna ili uweze kusaidiwa. Aina za majini wanaomvaa mwanadamu, majini wengine umletea sana mwanadamu tabu. Kwa mfano, kuna jini Ashki. Huyu jini Ashki ni mmoja ya majini wabaya sana kwa mwanadamu, ni mmoja ya majini wanaoleta shida kwa mwanadamu. Na kama una jini huyu na bado hujapatafuta suluhu, bado hujapata tiba ya jini huyu, basi mara moja jisaidie ili uweze kuondokana na jini huyo. Lakini pia kuna jini mwingine ambaye tutamzungumza, Ghawas. Huyu pia ni mmoja ya majini wabaya ambayo wanakaa kwa muda mrefu kwa mwanadamu, na wengi wamehangaika sana bila mafanikio, kwa sababu pengine ulipohangaika sio mahali sahihi pa kupata tiba ya kuondokana na jini huyo Ghawasi au Ashki. Tuanze na jini Ashki. Huyu jini Ashki ni moja katika majini hatari sana. Huyu ndio jini ambaye anaongoza katika kuzivunja ndoa. Ni moja ya jini ambaye anafarakanisha familia, kwa maana ya kuwa anafarakanisha ndoa. Na ukitaka kujua jambo hilo katika ndoa, mfano mtu kuwa na wivu sana na mkewe au mme wake. Hizi ni moja ya dalili. Lakini unaweza ukadhani wivu si kitu cha kawaida kwa mwanadamu. Haiwi hivyo, inakuwa ni yule wivu wa aina tofauti. Mfano, kuna jambo ambalo linatokea katika ndoa. Mfano mke au mume anapohitaji jambo la ndoa, basi inakuwa ni ugomvi katika eneo hilo, ugomvi mkubwa. Ima ni mke akihitaji kwa mume au mume akihitaji kwa mke, inakuwa ugomvi. Inaweza ikapita miezi, ikachukua mawiki, mwezi, na hatimaye ikawa ni mfarakano mpaka vikao vya familia. Hii ni jambo baya. Najua kuwa katika moja ambayo katika moja ya vitu ambavyo vinasimamisha ndoa ni jambo kama hili, tendo kama hili, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo inastawisha familia. Na sababu za kutoa hudhuru mwanamke, hii tumezungumzia kwenye upande wa ndoa, lakini kuna upande wa mtu labda amepeleka posa mahali, mwanamume amepeleka posa mahali, ikatokea shida kwa yule mwanamke. Kama ana tatizo kama hili, basi anaweza wakaja wa kila aina ya wanaume kumuhitaji na wote akawakataa, akiwa anatoa sababu mbalimbali. Anaweza akasema mwanaume huyo mbaya, anaweza akasema huyo mimi simuhitaji, anaweza akasema, na mwanamke huyo akaishi katika maisha yake bila ndoa na akachukia ndoa. Hii ni moja ya mambo makubwa ambayo jini huyo Ashki anakuwa nayo kwa mwanadamu. Lakini pia hufanya sababu ndogo kuwa kubwa, hufikia mahala kufarakana kwa vitu vidogo kati ya mume na mke. Hasira za hapa na pale, mke anaweza kumjibu mumeo maneno yasiyohitajika, anaweza kumjibu maneno makali yasiyotakiwa, na unaweza ukadhani kwa nini Mwanamke huyu au mume huyu anamjibu maneno makali, na hasa kina mama. Jini huyu ndio husababisha mke au mume waishi bila kukosoana baadhi ya makosa ambayo kibinadamu ni lazima wakosoane. Lakini pia jini huyu huleta shida nyingine ambazo shida hizi huleta tabu na mifarakano mikubwa. Na namna ya kumtoa jini huyu kuna hitaji madua pamoja na tiba mbalimbali. Ziko tiba ambazo hutumika na tunatumia tiba hizi, na wengi wanapata kutokwa na jambo hili, kutokwa na jini huyu kwa tiba hizo pamoja na visomo ambavyo wanapewa. Dalili, mtu akipatwa na jini huyu utambulika kwa dalili zifuatazo. Mfano, jini huyu akikuingia, jini ashki, hivi ni tulivyoeleza hizi dalili, basi fahamu ya kuwa ziko dalili nyingine. Unaweza ukapatwa na jini mmoja, lakini pia unaweza ukawa na jini mwingine. Hii ni hatari sana. Lakini huyu jini Ghawasi pia ni jini mbaya sana, lakini yeye anakaa katika maumbile ya mwanadamu kabisa. Na dalili za jini huyu Ghawasi, unaweza ukapatwa na kuvimba mwili, au unaweza ukajikuna wewe ukawa unatokwa na malengelenge au vipele. Lakini hii inaweza ikawa na namna mbili. Unaweza ukawa umetoka malengelenge ya kawaida na isiwe, lakini katika hizi dalili tunazokuambia hapa, basi unaweza ukapitia dalili hizo na ukaona kwamba huyu ni kweli, kwa sababu malengelenge ya kawaida au kuwashwa kwa kawaida unaweza ukatumia dawa za hospitali za kawaida na ukapona. Lakini kuna namna nyingine ya kuwashwa ukatumia dawa za hospitali na usipone. Hiyo ni dalili ya jini Ghawasi, jini huyo wa pili. Lakini pia kuna namna ya kutokwa na madonda mdomoni, anauma vidonda au vipele. Hii ina namna mbili. Kuna vidonda vile vya homa ya kawaida, kama tulivyoeleza, kuwashwa na nini, na malengelenge. Lakini hii ya kutokwa pia na vipele na madonda mdomoni, hii pia ni hivyo hivyo kwamba unaweza ikawa ni homa kwako na ukatumia dawa za hospitali na ukapona, vidonda hivyo vikakauka na vipele hivyo vikakauka. Lakini kuna namna nyingine ambavyo hata ukitumia dawa za hospitali unaweza usifanikiwe. Hizi ni dalili za jini huyo. Lakini pia kwa mwanamke kuwashwa sehemu za matiti yake pamoja na kutokwa na madonda sehemu za siri, yani kuharibika au kukwanguka sehemu za siri pamoja na ile mikwaruzo na kuwashwa sehemu za matiti. Hizi ni dalili za jini huyu Ghawasi. Lakini unaweza ukawa ni ugonjwa ule wa kawaida ambao ukienda hospitali unaweza ukapata vidonge au tiba ya hospitali na ukafanikiwa ukapona. Lakini ukiona kila ukitumia dawa za hospitali na hauponi, basi ujue hizo ni dalili za jini Ghawasi. Tunaweza kukusaidia namna ambavyo unaweza ukaondokana na tatizo hili. Kwa mwanamke kutokwa na maziwa katika chuchu zake, yani unaweza dalili nyingine kutokwa na maziwa katika chuchu na hali ya kuwa haunyonyeshi. Maanake kwa mwanamke anayenyonyesha inaweza ikawa ni kawaida kwa sababu mtoto anahitaji maziwa, lakini hii dalili inaweza kumtoka mtu ambaye hanyonyeshi au hana hata huyo mtoto, lakini anatoka na maziwa. Hii inaweza ikawa dalili hiyo, na kama umepita hospitali imeshindikana, basi ujue hiyo ni dalili ya jini Ghawasi. Hizi ni moja ya dalili ya majini hawa wabaya kabisa ambao humvaa mwanadamu. Jini huyu Ghawasi pia ana dalili nyingine, dalili kuwaingia watoto wadogo, kuingia baadhi ya watoto katika chemichemi na vyanzo vya maji, yani sehemu ambazo wanaingia majini hawa, na upita pia kwa watoto, pia uwavaa pia watoto wadogo. Najua majini hawa, bahari ya majini ni kubwa sana ndugu mtazamaji, bahari ya majini ni kubwa mno, na ndiyo maana wanadamu leo hii wanahangaika kutafuta kuondokana na tatizo hili, na leo hii wametokea mashekhe mbalimbali kuwasaidia wanadamu, lakini wengine wanafanikiwa kuondokana na majini hawa wabaya.
Kwa sababu wapo majini wazuri na wapo majini wabaya, lakini hawa majini wabaya ndio humsumbua mwanadamu kwa namna ambayo anaweza akamshusha thamani mwanadamu. Na ndio maana tukaeleza wapo majini aina mbalimbali ambao umvaa mwanadamu. Kwa mfano tulivyomtaja huyu jini Ashki, yeye uivaa ndoa au umvaa mwanamke au mwanaume, alafu akaharibu ule utaratibu. Kama yeye anataka kuwa na familia, akaharibu ule utaratibu wa familia. Lakini kwenye ndoa pia akaharibu ile ndoa, akaifarakanisha ile ndoa, ikawa sio ndoa tulivu, sio ndoa ambayo inaweza ikadumu kwa amani. Anaifarakanisha ndoa hiyo na mwisho wake anaiachanisha ndoa hiyo, pengine nyie bila kujua, pengine nyie bila kufahamu, mkakaa vikao kusuluhisha, lakini wapi, haiwezekani tena, kwa sababu yupo jini huyu wa Ashki anayesababisha jambo hili. Kuondokana na jini huyu, yapo maelekezo mbalimbali ambayo ameelekeza kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna ya kufanya visomo, lakini pia ziko tiba za dawa ambazo unaweza ukamuondosha jini huyu kwa utaratibu. Ukienda tofauti na utaratibu, na ndio maana wengi hawafanikiwi kwa sababu hawafuati utaratibu. Mkifata utaratibu namna ile ile iliyoelekezwa, basi unaweza kuondokana na jini huyu Ashki. Lakini ukienda tofauti na utaratibu, basi huwezi kufanikiwa. Na kama unahitaji tukusaidie ili uweze kufata ule utaratibu, basi unaweza kututafuta katika namba zetu ambazo ziko hapo chini ili tuweze kukusaidia. Kama unaweza kuwa na shekhe pembeni au unaweza kufahamu namna mtu ambaye anaweza kukuelekeza, basi tunaweza kukufahamisha ili aweze kukusaidia katika huo utaratibu tuliokufahamisha. Kama utahitaji sisi ndo tukusaidie, basi tunaweza kukusaidia kwa njia ya kututafuta katika simu lakini sio message. Tafadhali mtazamaji, unapotutafuta usitutafute kwa message, tutafute kwa simu, tupigie WhatsApp call ili tuweze kukupa maelezo na maelekezo vizuri kama una shida za namna hii. Leo muda wetu ni mfupi sana, ni mfupi sana, na tunatamani tuendelee kumchambua na tukakesha, lakini majini hawa wawili tumegusa kidogo kidogo ili kuweza kufungua kipindi chetu, kwa sababu majini hawa wanawasumbua sana wanadamu. Huyu jini Ghawasi pia ni jini ambaye pia anasumbua sana mwanadamu. Kuna majini ambao wengi hupenda kuwavaa kina mama kwa sababu maeneo ambayo yanapita kizazi cha kina mama, wengine huenda majini huenda hufunga kizazi. Kwa mfano jini Ashki pia husababisha kufunga kizazi. Wewe unaweza ukaona huna kizazi, kumbe una kizazi tena cha kutosheleza kabisa, lakini jini huyu anakufunga kizazi, anaharibu utaratibu wako wa hedhi, anaharibu kila kitu chako. Si hali ya kawaida, ni hali ambayo inakuharibu tu wewe, lakini kama ukishindwa kutafuta utaratibu, basi anaweza akakufanya ndio maisha yako wewe ya kila siku kunung'unika, kulalamika, ukawa ni mgonjwa wa eneo hilo. Kwa leo ningependa tuishie hapa katika kipindi chetu hiki, lakini kipindi kinachofuata tutachambua majini zaidi ya watatu. Tutachambua tulisema Ghawasi, lakini Tayara tutamchambua Ghadirumun, Amnan, nao wote hawa tutawazungumza katika mtiririko mzuri. Kwa kuwa leo muda wetu ni mchache, basi ningependa tuishie hapa. Na mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali, basi endelea kutufuatilia katika vipindi hivyo ili tuweze kupeana elimu ya kutosha juu ya mambo mbalimbali yanayomhusu mwanadamu.